Tupongeze kamati yetu, kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu, kwa kusimamia vyema sekta ya elimu na sekta ya afya katika wilaya yetu, na hatimaye wilaya yetu kwenye upande wa elimu msingi tumeweza kufanya vizuri kwenye sekta ya elimu. Tumpongeze mwenyekiti Richard Mgana na timu yake kwa kufanya vizuri. Lakini tutumie nafasi hii pia kumpongeza mkuu wa idara anayesimamia elimu msingi pamoja na watendaji wote, kwa maana wakuu wa elimu msingi shule zote za manispaa ya Kinondoni. Hongereni sana kwa kufanya vizuri. Nianze na swali la ndugu yangu Mohamed Mohamed kutoka kata, diwani wa kata ya Makumbusho. Ameomba ama ombi lake kubwa ni kuondoa mashine ambazo zinagawa kondom katika eneo la kata yake, ambalo eneo halmashauri ikiongozwa na ndugu yangu Songoro Mnyonge iliweza kuondoa dangulo hilo. Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Songoro Mnyonge, meya wetu, na mkuu wa wilaya na kamati kuhakikisha wameondosha dangulo ambalo lilikuwa linahamasisha ngono zembe na zile ambazo ni salama katika eneo husika. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mstahiki Meya. Lakini pia nimwambie ndugu yangu Mohamed Mohamed, diwani wa kata ya Makumbusho, mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi ni vita, na sisi tutaendelea kupambana na vita hiyo. Ni kweli tumeondosha dangulo eneo lile, lakini hatuwezi kuondosha mashine zile kwa sababu bado kuna wananchi wanaendelea kulinda maisha yao au kulinda afya zao kutumia mashine ambazo zimewekwa kule kwa ajili ya kujilinda na dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo niombe na nimuombe Mheshimiwa diwani aendelee kutoa huduma, aendelee kutoa huduma ya kuelimisha watu. Endapo tutabaini mashine zile hazitumiki kabisa, tutakwenda kuziondoa na kupeleka mahala ambapo kuna uhitaji na zinatumika mashine hizo. Lakini kwa kuwa takwimu zinatuonyesha kwamba mashine zile zinatumika na tumekuwa tukiendelea kuweka kondom kwenye mashine zile, basi tuendelee kuhamasisha wananchi wajilinde na kuhamasisha wananchi waendelee kupata elimu ya kudhibiti ukimwi.
Niwashukuru na niwapongeze wananchi wakazi wa manispaa ya Kinondoni kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mitaa yetu 106 na kata zetu 20 kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. Wilaya yetu ya Kinondoni imefanya vizuri katika yale matarajio ambayo yalikuwa yamewekwa. Zoezi la uandikishaji wapiga kura kwenye mitaa yetu lilianza tarehe 11 mwezi wa 10 na kukamilika tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024, na jumla ya wapiga kura 653,323 waliandikishwa, ambayo ni sawa na asilimia 95.1 ya lengo la kuandikisha wapiga kura 687,253. Makofi tafadhali. Kwa hiyo wilaya yetu ya Kinondoni tunashukuru na tunawapongeza wananchi kwa kuonyesha mwamko wa kujitokeza. Tuliwategemea wawe 687,000, lakini wamekuwa 653,000, sawa na asilimia 95. Haya ni mafanikio makubwa na mazuri yanayoonyesha mwamko na ukuaji wa demokrasia ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni, lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimpongeze sana kupitia hili mkurugenzi pamoja na timu yake kwa kujitawanya vizuri katika zoezi la uandikishaji na kuweza kufikia malengo haya ambayo nimeyasema. Sasa tunaingia katika awamu ya pili Ya mchakato wa kampeni ambazo zitaanza tarehe 20 na kuhitimishwa tarehe 26, na tarehe 27 itakuwa ni siku ya kupiga kura. Kama ambavyo wananchi walijitokeza kuandikisha, mimi kama meya kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na watendaji wote, tunawaomba wananchi wajitokeze kwenda kupiga kura na wachague viongozi watakaoleta maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Na kwa kupitia hilo tunaomba wachague viongozi bora na sio bora viongozi. Tumekuwa tukiongoza katika mambo yote ya msingi, na moja ya jambo la msingi katika nchi yetu ni elimu. Kwa zaidi ya miaka sasa, inawezekana mitatu ama minne, tunaendelea kuongoza kwenye swala la elimu. Kinondoni imeongoza kwa ufaulu na kuwa ya kwanza kwa ufaulu wa darasa la kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam. Hilo ni jambo la kuendelea kujivunia. Lakini mbali ya kuongoza kuwa wa kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam, tumekuwa wa kwanza kitaifa Tanzania nzima.
Makofi ya nguvu kabisa.
Sasa hayo ni mafanikio ambayo wilaya yetu ya Kinondoni imeendelea kuyapata. Kwa nini tunafanikiwa? Tunafanikiwa kwa sababu tuna teamwork spirit. Tunafanya kazi pamoja na kila mmoja hapa kuna minimum supervision. Tunaishukuru serikali kuendelea kutuletea kwanza wakuu wa idara, niseme idara zote, wakuu wa idara wenye weledi, wakuu wa idara wanaojitambua, wakuu wa idara ambao wana utayari wa kufanya kazi. Wakuu hawa wa idara wamemwezesha na pengine wamepunguza kazi ya mkurugenzi kuwa na maximum supervision kwao, kwamba kila mmoja yuko focused kwenye kazi, na hiyo ndiyo siri ya mafanikio katika wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini la pili ni usimamizi. Halmashauri ni pande mbili. Halmashauri ni pande mbili. Ina upande wa technical ambao unaongozwa na mkurugenzi, lakini kuna upande wa siasa ambao ndio unasimamia mambo yanakwendaje, unaoongozwa na mimi pamoja na waheshimiwa madiwani. Watu sisi tukifanya kazi vizuri, tukishirikiana, tunaondoa stress.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.